Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa matikiti maji katika soko la mawasiliano jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuangalia njia sahihi ya utozaji wa ushuru katika maeneo mbalimbali, kwa kuwa imekuwa ni kero kwa kile wanachokumbana nacho wakati wa usafirishaji wa matunda hayo. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema kuwa vizuizi wanavyokutana navyo barabarani vimekuwa vikiwakera, lakini pia kuwasababishia hasara ya kuharibika kwa matunda aina ya matikiti pindi wanaposubirishwa kwa muda mrefu.
Hili wajaribu kuliangalia, wanatoa kitisho kuja kuangalia mkulima kalima kwa gharama kubwa, alafu anataka safirishe, alafu anazuiwa njiani, matunda yanakuja kuharibika. Na huku wanajua kwamba yakifika huku kuna gharama anakuja kulipiwa. Ukija kuangalia kwenye dampo pale kuna matunda mengi tu yanaharibika. Lakini baada ya kukalishwa njiani, mtu mwingine anajikuta anaomba 200,000 njiani, hela hana.
Kidogo imekuwa ni shida kwa sababu sasa hivi hata kwa bara huko matikiti sasa hivi imekuwa ni adimu kwa sababu ilikuwa inatoka Geita, Tabora na Mwanza. Sasa imeshakuwa imekata na pia nauli imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo hata akifika hapa Dar es Salaam matikiti yanakuwa tunauza bei kali.
Sasa kilio chetu kikubwa kwa serikali, kama anaamua kukata ushuru, sisi tukatai, lazima tulipe ushuru. Lakini basi uwe ushuru mmoja unaendana mmoja. Lakini unaenda kwenye mkoa huu unakuta ushuru mwingineo. Unaenda kwenye mkoa mwingine unakuta ushuru mwingineo. Unaenda kwenye mkoa mwingine unakuta ushuru mwingineo. Kwa hiyo unatubana sisi wakulima, hasa wenye misingi midogo midogo.
Tuendelee na Kurasa. Mkazi wa Kaloleni wilayani Kiteto mkoani Manyara, Hawa Munga amebadili changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi kuwa fursa kwa kuanzisha vitalu vya kupanda miche ya miti kuuza kwa jamii kwa ajili ya kupanda katika maeneo ambayo yameharibiwa kwa shughuli za kibinadamu. Wakati dunia ikiwa katika harakati za kufanya biashara ya hewa ya ukaa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kulinda uoto wa asili, ambapo baadhi ya wilaya hapa nchini zimeanza kunufaika na biashara hiyo, zipo jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, wadau wa maendeleo na mtu mmoja mmoja katika jamii ya kuona umuhimu wa kulinda uoto wa asili.
Maisha tu yanaenda yanasonga kama kawaida, nawasomesha watoto wangu na naishi tu vizuri.
Kwa sababu kutokana na huu uharibifu sasa hivi kumezuka magugu ambayo sio rafiki katika malisho. Mkulima analima, matokeo yake naye ndio hivyo, mvua inayotakiwa inyeshe wiki inanyesha siku moja, jua linakuja mwezi mzima.
Mvua inapokosekana, jamii tunapata changamoto zifuatazo. Mfano janga la njaa. Kama mvua hakuna, njaa inatokea. Kingine, uhaba wa maji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto katika eneo la Mikocheni wameshauri kuwekwa kwa lami katika kipande cha barabara ya Migombani mkoani Dar es Salaam ambacho kimeelezwa kuwa korofi hasa anapopita na vyombo hivyo. Wakiongea na EATV, madereva hao wamesema kipande hicho cha barabara kimekuwa kikisababisha magari yao kuharibika kutokana na kuwa na mashimo, huku ikielezwa kwamba mitaro iliyopo pembezoni mwa barabara hiyo imekuwa chanzo cha kuharibika barabara hiyo kutokana na kuwa midogo na inapojaa maji yanatuama mpaka kwenye barabara hiyo.
Hii barabara kwa kweli inatusumbua hasa kulingana na maji yanapokuwa yanajaa mara kwa mara. Mara nyingi sana inatokea wakati wa mvua, maji yanakuwa mengi, na wakati mwingine hata kipindi hichi ambacho hakuna mvua, lakini inatokea mipasuko ambayo yanamwaga maji, yananuka, yanatoa harufu.
Mara kwa mara maeneo haya huwa yanakuwa ni sumbufu, ni korofi kwa sababu ya mitaro. Mitaro yetu tunayoiweka mara nyingi ni mifupi sana, haikimbizi maji na mwisho wa siku barabara zinaharibika. Kwa kawaida barabara ili iendelee kudumu lazima ijengwe kwa viwango, kwa maana ya mitaro na ujazo wenyewe wa barabara. Sasa hatuelewi halmashauri yetu ya Kinondoni ina mipango gani dhidi ya wananchi wake wa maeneo haya ya Mikocheni A.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.